Uwe na urafiki na Yesu ili uwe mrithi. Unaweza kuingia 2024 katika hali ya utumwa. Ni kweli kuna vitu vingine unasababisha wewe. Mapasta wawili, mmoja anaomba sana ila hana mafanikio, mwingine anaomba tu kawaida ila amefanikiwa sana. Halafu Mungu akamwambia umeelewa? Akasema sijaelewa. Akasema yule unayemwona anayeomba sana anaomba ila hanijui, ila huyu jamaa anaelewa mimi ni baba yake, kwa hiyo hana stress. Asiyeelewa baba yake stress kibao. Yaani leo mtoto haulizi habari za ubwabwa na nyama, mzee utanunua. Ni kweli au sio kweli? Au utasema kuna nini ubwabwa? Wanamwambiaje hivyo? Wanaelewa mama ataleta au mzee ataleta. Leo Christmas nyama inaliwa. Tena ukipika maharage unambia nyama. Wanajua kwamba baba ataleta. Kwa hiyo wao wana uhakika. Ndio maana mtoto alivyo na uhakika, ukimwambia mwanangu usiende kuletea ndege, haya hata baskeli huna. Anamwamini baba yake. Baba ataletea ndege. Ndege yeye mwenyewe ndio kwa mguu. Lakini anaamini baba ameongea. Kwa sababu ya imani yao anatembea kwa furaha. Ni kweli sio kweli? Kwa sababu ya nini? Ya imani yake kwa baba yake anatembea kwa furaha. Hamjui kuona vijana, mtoto na mtoto wake akapigana na wenzake, akapigwa sana. Halafu ukitokea anaambia njoni sasa, njoni sasa. Kwa sababu baba yake ashamuona. Ana nguvu ya kwa sababu baba yupo, kila kitu kiko sawa. Sasa na wale wa Mungu lazima tumjue baba hivyo. Na baba tunataka gari. Hata kama muda hufai kupewa hiyo gari. Sasa ufahamu wa mtu utafanya Mungu akae karibu na yeye. Ufahamu. Ndio maana waombaji wanaoomba bila ufahamu haviwezi tokea. Maana jambo la kwanza ni kuelewa. Ndio maana maandiko yanasema amwendee Mungu, jambo la kwanza aamini upo. Na kwamba huwapa thawabu wale wamtafuta. Amen. Amen. Ninyi nawaita rafiki, nawaita rafiki zangu, sio watumwa tena. Maana yake tulikuwa watumwa. Sasa kuna mbaya iko hapa kwamba watu washatolewa kwenye utumwa, lakini bado wako kwenye utumwa, wanaishi kitumwa. Na huo utumwa uko wapi? Uko kwenye fikra. Narudia tena, tushaondolewa kwenye utumwa, lakini unaweza kuishi kitumwa, lakini huo utumwa sio kwamba Mungu hajautoa, ila uko ndani ya fikra. Tembo wa India pale, na wakumbuka ndio pale sasa utumwa kwenye fikra. Haiwezekani, ni ngumu, haiwezekani. Unabaki mtumwa ingawa Yesu ashafanya. Unachotakiwa kukifanya tu ni mambo yale makuu mangapi? La kwanza, la pili, la tatu, kukiri. Haya kwenye maisha yako usicheze nayo mbali. Ukitaka kuona badiliko lolote usicheze na haya mbali. Matatu. Usitake kusikia mambo ya kipuuzi, kwa sababu yatengeneza imani ya kipuuzi, utakiri kipuuzi. Sikiliza kitu ambacho kitakutia nguvu, halafu ukikiamini unakisema tena, jambo lazima lifanyike, kwa sababu hizi sheria ni hakika. Sasa utapata hizi siri kwa kukaa na yeye rafiki yetu. Anataka bwana, unajua bwana mbinguni kuko hivi. Unajua bwana mbinguni, unajua Yesu anaweza kutueleza siri nyingi, Roho Mungu anaweza kutueleza siri nyingi ambazo hatuzijui. Juzi tukasema hivi, ni kwa Roho tu tunaweza tukafunua vitu ambavyo vimejificha, ambavyo macho haya hayawezi kuona, kwa Roho Mtakatifu. Wangapi mmenielewa? Umenielewa kweli? Usiondoke hapa katika hali ya utumwa. Unasema nikikumbuka miaka 2000 iliyopita kwamba mimi siitwi tena mtumwa ila rafiki wa Yesu. Kwa hiyo ukiona rafiki yangu, twende pamoja na mimi. Hata kama unaenda kula kitimoto, mwambie rafiki yangu twende pamoja na mimi. Ili usije kula kitimoto kibofu. Rafiki twende. Yes. Amen. Amen. Hicho kitatukuza wote ufahamu. Ufahamu wetu utakuwa kila saa tukimpa nafasi kama rafiki wa karibu.
Mtu mmoja ameimba, uwe mpenzi wa karibu, anataka awe naye karibu ili apate taarifa.